Okay, bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa? Leo tupo mtaani, tunataka tuishi na wana kuhusiana na kitu ambacho ni matumizi ya condom. Bwana, kwenye maisha kuna baadhi ya vitu waga tunakuwa tunatamani sana tuvijue na tuvitambue kuhusiana na kile ambacho watu tunakionaga sana. Hapa tunazungumzia kuhusiana na masuala ya afya, hapo ni masuala ya afya na pamoja na magonjwa ya zinaa. Niite kabisa ndani ya Mastaz TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment na yule wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Na hichi hapo unachokiona hapa, kuna maswali yangu hapa, hizi ni karatasi. Ukichukua tu karatasi moja utakutana na swali, utajua jinsi gani ya kujieleza. Ni kuhusu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment na yule wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Bwana kameramani, twende kazi basi. Ah, mambo vipi?
Ashwari.
Uko poa? Mambo mengine yanasemaje?
Kupoa kabisa. Sisi tunamshukuru Mungu.
Mishe zinaenda.
Pole pole kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Don Fan.
Donifa.
Yeah.
Bwana, hapa leo nina vikaratasi vyangu hapa ambavyo vina maswali fulani hivi. Hebu ungejaribu kuchukua tu kikaratasi kimoja ili tupate majibu sahihi.
Maswali gani sasa?
Wewe chukua tu karatasi moja tu. Okay. Utajaribu sasa kusoma sasa.
Ndio nijaribu kusoma kichopo hapa.
Eh, kichwa hapo.
Nasoma kwa sauti au?
Eh, soma tu kwa sauti.
Rafiki yako anakwambia afahamu wapi anapata kondomu. Aku baba. Kondomu tena. Utamwambiaje?
Hapo sasa. Hapo ni wewe sasa.
Rafiki yako anakwambia afahamu wapi anapata kondomu. Utamwambiaje? Kwa hiyo najibu hichi hapa.
Eh, unajibu hilo hapo sasa. Utamwambiaje sasa kama wewe sasa?
Ah, mimi namwambia ajaribu labda kutembelea sehemu za zahanati au hospitalini, maana kuna sehemu nyingi nyingi pale pale hospitalini wanafundisha mambo kama haya. Ya, kama ni kuzaa kwa wakati au kujikinga na magonjwa fulani au mbalimbali hivi.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Hiyo hapo shamaliza nayo, chukua nyingine. Yaani hapo unatakiwa uchukue kama karatasi tatu. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya pili hapo.
Ya pili. Rafiki yako anakwambia kujamiana kwa kutumia kondomu sio ngono halisi. Je, utamjibu nini? Rafiki yako anakwambia kujamiana kwa kutumia kondomu sio ngono halisi. Utamwambia nini?
Utamwambia nini rafiki yako? Kama rafiki yako sasa. Elezea sasa kama wewe ndio mshauri ambao umepewa ushauri kuwashauri vijana wenzako.
Ah, maana yake yeye anamaanisha kwamba labda kujamiana na ngono na kondomu ndo
Kondomu sio ngono halisi. Yaani maana Yaani kufanya tu hivyo hivyo bila kuvaa kondomu.
Sio ngono halisi.
Yaani yeye anaamini kwamba asipovaa kondomu, akivaa kondomu sio ngono halisi, lakini asipovaa ndo halisi.
Ah, hapa Yaani hapa inatokana kwanza na mtu cha kwanza.
Ushauri sasa.
Yeah. Wapo ambao wengi wanapenda labda tuseme kuingia uwanjani wakiwa wamevaa socks na wengine napenda hivyo hivyo.
Ndio hivyo.
Yeah, lakini mimi hapa ninachoweza kumshauri kama labda atakuwa yupo kwenye ndoa ameoa, ni vizuri na penyewe kuna wakati.
Na kwenye ndoa unavaa inatakiwa uvae kondomu.
Kwenye ndoa anaweza nikasema kwamba kujilinda na ule mfululizo wa kuzaa, nakuta na mtoto mmoja ana mwaka mmoja na nusu, afu baadaye chap ngoma nyingine tayari. Kwa hiyo nahisi kuna muda labda
anaweza
ya kuna muda labda kondomu ina ya ndio hivyo.
Twende kwenye la tatu sasa.
Labda umekuja na maswali makali leo.
Mepesi sana. Yaani vijana, sio vijana ndio hivyo tena mtaani nini.
Leo Mada ni kondomu tu.
Wengine unakuta hawajielewi. Eh, mada ni kondomu tu. Matumizi ya kondomu.
Rafiki yako ana uhakika kama yupo tayari kujamiana, unamwambia nini?
Rudia tena rafiki yako.
Rafiki yako hana uhakika kama yupo tayari kujamiana, unamwambia nini?
Ya ndio hivyo. Unakuta mtu amekaa kwenye mahusiano sana, afu unakuta yupo kwenye video. Unajua unakuta washikaji wanakaa kwenye video fulani hivi, wao wanakuwa wanashauriana, mwanangu yule demu mwanangu inabidi umpige, afu yeye anasema ah, mimi siwezi. Eh, cha kushauri sasa hapo sasa.
Kwanza hapo labda nitasema kwamba itatokana kwanza na marafiki zako ni marafiki gani. Kwa hiyo inabidi hapo sasa wewe ujikubali wewe binafsi. Kwa hiyo kama mtu amekuona labda mtu fulani kwenye video alafu akushauri kwamba yule demu kali, inabidi mfuate. Kwako wewe kama mnakubaliana nao ni wewe, lakini kama na wewe unajielewa kwamba mimi haya mambo siyataki au mwenyewe naweza kabisa ngoja nijikubali. Kwa hiyo ni wewe tu, mimi naweza nikasema kila mtu na moyo wake.
Hiyo ni kweli.
Yeah, kwangu naweza nikasema hivyo.
Sasa ukiona washauri nini na ni kipi ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wa Mastaz TV?
Kuhusu kwanza nini? Kama hii mada
Kitu ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wa Mastaz TV ambao wanafuatilia muda huu.
Mastaz TV. Mastaz TV naweza nikasema karibuni sana. Naona kama mna maswali mazuri na nahisi hivi vikiendelea, ya wengi nahisi watakuja kupata some knowledge from you. Kwa hiyo come on to follow Master TV.
Masters.
Mastaz TV, come on to follow Mastaz TV. Mimi naye Mokeno mara wo. Yeah, I think that there is no more. Yeah, which come from you. Yeah.
Unajua Kiingereza sana.
Amna sema tu kinanichanganya, nilikuwa naongea Kiswahili yani kinakuja kuja tu.
Kiingereza yani Kiingereza unakijua sana.
Amna sijui sana, but I try. Yani najaribu.
Ila lakini unakuwa unatumiaga simu
Yeah. Simu natumiaga ndio.
sana. Na kuna ule muda mwingine unaona wanakutumiaga message zinafika kwenye simu yako.
Yeah. Ndio.
Okay. Okay, niambie kirefu cha SMS.
Yeah. Kirefu cha SMS.
Cha SMS. Kirefu chake. Mbona kawaida kila siku simu waga unakuwa nayo sana.
Oh, hiyo kali.
Kirefu chake.
I say SMS. Mwenyewe naweza nikamwambia mtu nitumie SMS afu natumia zile 3000.
Kirefu chake.
Kwa hiyo hiyo imenipita kweli.
Pita. Basi mwanangu ina noma.
Imenipita kabisa. Haina mbaya.
Nikutakie siku njema.
Ah, even you know.
Poa poa. Ah, twende huku basi. Jamani aje? Shwari mwanangu. Vipi lakini?
Fresh mwanangu.
Mishi zinaenda.
Ah, kama kawaida.
Naona mwanangu wawili.
Eh, wawili Eh, tunazurura tu.
Mnazunguka. Marafiki hao?
Eh, marafiki.
Majina unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Lichi.
Lichi.
Eh.
Na wewe?
Naitwa Brighton.
Brighton.
Yeah.
Sasa bwana, acha basi nikae katikati.
Mhm. Au sio?
Nikae katikati wenyewe wawili kwa unajua sisi sote ni vijana, si ndio hivyo?
Mhm. Kweli.
Kuna vile vitu waga unakuta vinatokeaga sana kuhusiana na magonjwa ya zinaa.
Mm.
Si ndio hivyo? Lakini leo nipo na maswali yangu kwenye hivi vikaratasi. Tunaanza na umoja umoja. Yaani tulikuwa wewe unachukua kimoja, unakutana na swali hapo, unalisoma, unalijibu, alafu na tunaongea tena kwako, si ndio hivyo?
Yeah, kikubwa samahani lakini mimi kikubwa sio msomi.
Basi wewe sio msomi.
Yeah.
Ila basi kama wewe sio msomi utasikilizia kwa mshikaji hapo, unaweza ukachangia, si ndio hivyo? Basi chukua mwanao kimoja.
Ah, sasa hapo sasa muda unakwenda.
Ni vikaratasi viwili basi, viwili.
Yaani hapa muda unakwenda, alafu isitoshe.
Ah, viwili, vikaratasi viwili, sio vingi, viwili basi.
Ah, kwa kweli mtanisamehe kwa sababu kuna vitu mnafuata huko, si unajua.
Ah, chukua viwili, chukua. Sasa wewe unaogopa nini mwanangu?
Ah, wewe kama ni maswali wewe sema tu nitakujibu, lakini maswali tu ya kusoma soma muda unakwenda bro.
Basi mwanangu kuna hii hapa. Tuanze na hii hapa, hii hapa juu.
Sasa hadi usome maswali yenyewe si unajua kichwani au?
Ah, nitasoma.
Mhm.
Nitasoma kwa sababu yenyewe hapa yameandikwa, si ndio hivyo?
Mm.
Okay, rafiki yako anakuambia condom zinambana sana. Utamshauri nini?
Ah, kama bwana nambana, angalia utaratibu.
Mwingine wa kutumia.
Eh, si unajua tena kuna wengine wapendi, kuna wengine wanapenda, au sio bwana? Kwa sababu mimi naweza kutumia hivyo hivyo bila kondomu, au sio? Kuna mwingine sasa bila kondomu hawezi akafanya.
Lakini kumbuka kwamba kuna magonjwa.
Eh, ya zinaa mimi najua.
Sawa, tuende kwenye kikaratasi kingine hapa.
Mm. Mm.
Kuna hapa inasema, kwa mfano una rafiki anayesema kwamba condom sio kwa ajili ya watu kama yeye, unamshauri nini? Kama hivi nyinyi marafiki hivi sasa.
Mm.
Yeye anasema
Yaani bwana kondomu ni kitu cha lazima kwa sababu sasa hivi magonjwa yamezagaa, unajua.
imekuwa mengi.
Kondomu ni kitu cha lazima kwa sababu japokuwa wengine wanapuuzia, kuna wengine tunapenda. Yeah. Haya maswali yangu ndio hayo.
Okay, acha tu kwako basi mwanangu, kwa sababu hapa shamba zake mawili na wewe ni mawili tu, sio mengi sana. Okay, rafiki yako anakuambia condom zinambana. Ah, hii tushamaliza? Tushamaliza hii, twende kwa hii hapa inasema, okay, rafiki yako anakuambia kumpa mwanamke ujauzito ukiwa kijana unadhihirisha kwamba umekuwa mwanaume, utamjibu nini?
Ah, kiukweli kabisa hapo inatokea na jinsi unavyokuwa umeamua kama maamuzi yako. Je, huyu mwanamke nawezaje nikampa ujauzito au je, nawezaje nikamlindaje asipate ujauzito?
Ndio.
Yaani kwa hapo kuna kumpa ujauzito na sipo kumpa ujauzito kutokea na jinsi mnavyoelewana na jinsi mnavyopendana.
Kweli.
Yeah.
Okay, twende kwenye ile hapa lingine inasema, okay, mpenzi wako wa kike anakuambia hayupo tayari kujamiana na wewe, utamwambia nini?
Ah, kama huko hayupo tayari kujamiana na mimi,
Alafu unakuta sasa wewe ndio unahitaji sana, alafu yeye hayupo tayari. Yaani sasa utachukua uamuzi gani wewe?
yaani maamuzi yangu cha kwanza nitamsikiliza kwa sababu yeye hajisikii, mimi najisikia, yeye hajisikii. Yeah.
Okay.
Yeah. Anaweza yeye kujisikia, mimi sijisikie, ikawa ndo kama hivyo. Aidha mimi nijisikie, yeye asijisikie. Kwa Kwa hiyo hapo sasa inabidi mkutane nyie wote mnajisikia ya napenda kuwa ndo mkweli ya.
Unajisikia. Okay. Baba nashukuru sana lakini. Kwa niwatakie siku njema mwanangu. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh, niko fresh, zinaenda mdogo mdogo, japokuwa hali sio shwari, hali imebadilika, imekuwa ngumu, yani maokoto hamna.
Uko poa? Bishe zinaenda. Ah, kwa sababu ya jua kali.
Sio jua kali tu, yani hali imekuwa mbaya, ina maana kwamba hata hela hapa hatupati, hatuuzi.
Okay.
Yeah.
Kwa majina sasa unaitwa nani?
Anaitwa J0.
J0.
Yeah.
Okay, sasa hapa nina maswali yangu eh. Yaani hapa unasoma alafu unaelezea sasa kile ambacho ulichokisoma. Unasikia? Unaweza ukachukua hiyo kwanza, hiyo moja kwanza. Yeah. Eh. Soma tu kwa sauti. Soma tu kwa sauti.
Mpenzi wako wa kike anakwambia hayupo tayari kujamiana, utamjibu nini?
Kuta mtu kweli umekaa naye sana, umekaa naye sehemu, so unahitaji sasa kufanya kile kitu sasa. Afu anakuambia haipo tayari, sasa utamjibu nini? Na watu unakuta umemtumia nauli yako au kuna vichips chips fulani hivi umemnunulia nini, afu tena baadaye anakugeuka anakuambia hayupo tayari, utamjibu nini sasa? Wewe utachukua uamuzi gani?
Uamuzi ambao nitakayochukua, kivyangu mimi namtema tu, namkataa.
Unamtema. Unatumia nguvu. Kuna wengine wanatumia nguvu.
Namkataa, mimi siwezi kutumia nguvu, namkataa.
Unakuwa umemkomoa au unakuja umejikomoa mwenyewe.
Sio kama nimejikomaa, nilikuwa nimejipa amani. Hapa ni kujipa amani tu, ni kumkataa.
Ile itakuumiza sana.
Haitoniumiza.
Basi mwanangu, tuna lingine hilo hapo.
Relax. Mwenzi wako anakwambia uvae kondomu wakati mnajamiana, utamjibu nini? Da. Hapo sasa nivae kondom.
Tunakuja naye sasa. Yaani hapo umeshakuelewa kila kitu, alafu sasa wewe ushamulainisha pale, alafu anakuambia ili tufanye vaa condom.
Nivae kondom. Hiyo ni ukweli. Mimi naweza nikavaa ili kwa usalama wetu zaidi. Yeah, naweza nikavaa.
Kama usalama upi hasa?
Kuto kubeba ujauzito au kuto kupatwa na magonjwa fulani hivi. Unajua
Uhakika.
watu tunaenda na magonjwa fulani fulani, sijui ma UTI kaswende na nini. Naweza nikavaa, hiyo yenyewe inasikika, inaeleweka.
Yaani yeye akikwambia uvae, ina maana anakuwa amekusaidia kitu kikubwa sana.
Yeah, na hata mimi mwenyewe nitakuwa nimemsaidia hapo, ni kusaidiana.
Twende okay, lingine hapo la tatu ndo la mwisho mwanangu.
Kwa mfano, una rafiki mwenye wapenzi wengi wa kike, unawezaje kumshawishi kutumia kondomu ili kujikinga?
Uhakika. Kutumia
Una marafiki
unakuta na mademu wengi mwanangu, sasa unaweza kumshauri nini?
ili mradi kujikinga.
Kujikinga.
Unajua kuna watu watata, okay? Kuna watu watata ambao hawashauriki. Unaweza kumwambia wawe tiba ni bora kinga ni bora kuliko tiba.
Kweli.
Hawezi akaelewa. Nakwambia wawe mimi nisipopiga hivyo hivyo kavukavu aga sisi waga sinogewi.
Hapo tena unakuta sasa ana mademu wengi.
Aya, unakuta na mademu wengi.
Kwa mfano kuna rafiki yako yote ambaye unayemfahamu na mademu wengi?
Hapo kwa sababu mimi hapa mwanangu mimi nashindaga hapa na sioni marafiki wangu hapa watongozaji. Sijui kama usiku. Maana basi tunatoka hapa mida ya saa moja, saa mbili usiku. Sasa kujua huyu ana wademu wengi au hana demu inakuwa ni kipengele, inakuwa ni changamoto.
Mademu wengi. Sawa. Sasa ni wangapi ambao ushawahi kuwashauri wewe sasa?
Ambao nishawahi kuwashauri wapo, nishawahi kuwashauri wapo.
Wengi.
Wengi wapo tunawashauri kwa sababu na sometime na wapo wengi, wapo wengi nishawahi kuwashauri.
Sasa nashukuru sana kwa hilo. Sasa okay, wewe upo kwenye mambo ya kuuza vifaa vya simu.
Ya simu, ya vifaa vya simu, vitu kama hivyo, kobe nini na nini, charger, USB, vitu kama hivyo.
Vya simu. Sawa. Okay, na USB unauzaga?
USB nauzaga.
Sawa, okay. Sasa nipe kirefu cha USB. USB kirefu chake.
USB kwa Kiingereza inakuwa United USB inakuwa United Serial Busy.
Kirefu chake.
Yeah, something like this.
Ndio hivyo.
Ya, ndo hivyo hivyo.
Wewe uhakika?
Uhakika hiyo nimeinasa hiyo. Hiyo nimeinasa.
Okay, nashukuru sana.
Ah, nashukuru pia.
Poa poa.
Nyama.
Bwana, hapa ni nishasikia kirefu cha USB. Nilikuwa sikijui. Ila sijui kama ni uhakika na kile ambacho nilichoambiwa na USB.
Ali Mbishi Club.
Ni aje? Mko poa? Mnacheza rudo kwenye simu. Kwenye simu tena. Nani ambaye amefunga mwenzake?
Mimi ndo nimemfunga.
Mmefunga. Mnachezea bure au hela?
Tunachezea bure, burudani.
Burudani. Sawa. Ni aje?
Kama
Geuka basi hivi mwanangu hivi. Mishi zinaenda.
hapo poa bro.
Mchongo unasemaje?
Sana tu.
Sana. Kwa jina unaitwa nani?
Ali Mbishi.
Ali?
Ali Mbishi.
Ali Mbishi.
Yeah.
Kwa nini Mbishi?
Ambishi tu nimejikuta tu.
Kuna Ali Mbishi na kuna Nikki Mbishi au ulikopi kwa Niki?
Ah, sijakopi. Nimeitwa tu. Watu walimwengu tu ndio wananiita Ali.
Lakini Niki unampendaga sana.
Nikki Mbishi. Yeah.
Au hujafuatilia kazi zake?
Simfuatilii.
Ah, okay.
Yeah.
Ali Mbishi. Sasa hapa ina maswali yangu mwanangu, unajua kuna vimaswali niko navyo hapa.
Yeah. Yeah.
Sasa haya maswali yangu ni inahusiana na vijana, kushauri vijana. Unajua vijana ndio hivyo tena. Nasema vijana ni maji ya moto.
Yes.
Sasa unaweza kuchukua kimoja hapa ukasoma, afu ujue jinsi gani ya kueleza.
Muuza duka anakwambia huwezi kununua kondomu kwa sababu hujazoea, hujaoa. Je, utamjibu nini?
Yo, utamjibu. Kwa mfano hivi umeenda kwa muuza duka pale, mimi na demu wangu getu, sasa nahitaji kondomu. Alafu anakuambia mimi siwezi. Utamjibu nini?
Wivu hiyo bro. Itakuwa wivu hiyo.
Itakuwa ni wivu.
Mm.
Kwa sababu gani itakuwa ni wivu?
Kwa sababu atakosaje kuuzia kondomu bro?
Na wakati
Nakati ndo biashara yake.
mwanangu nyingine hapo mwanangu.
Mpenzi wako wa kike anakwambia
Hana VVU.
hana VVU. Kwa hiyo hauhitaji kutumia kondomu. Je, utamjibu nini?
Utamjibu. Yeye anakuambia ukimwi hana.
Yeah.
Sasa utajuaje ukimwi hana kati hujampima sasa? Alafu anakuambia hahitaji kuvaa, huhitaji kuvaa condom.
Kwangu mimi niseme mimi kwa mazingira kama hayo mimi nachukulia poa, si unajua?
Unaishi hivyo hivyo.
Naishi hivyo hivyo, si unajua? Mimi kisela.
Sasa ukikuta sasa amekuambukiza nao.
Najua siwezi nikaambukiwa. Yeah. Ni kwa sababu mtu unavyoishi duniani anakuwa Mungu anakuwa amempangia mipango, anajua huyu atakufa na ukimwi au atakufaje. Kila mtu ana kifo chake, si unajua?
Ndio hivyo bwana.
Ndio hivyo bro.
Nyingine hapa ya mwisho ndio ya tatu.
Rafiki yako anakwambia mwanaume wa ukweli anafanya ngono na wanawake wengi. Je, utamjibu nini?
Hapo sasa bwana.
Yaani rafiki yako anakwambia ukifanya na wanawake wengi huwezi kumpa ngono. Hapo niseme natokana. Yeah.
Natokana nini?
Natokana na mfumo wako.
Ambao unaotumia.
Yeah, ambao unaotumia wewe.
Okay.
Yes.
Sasa wewe kwa haya maswali yote ambayo umeyaona hapa na ukaelezea elezea, kuna kijana yote ambaye ushawahi kumshauri?
Kijana. Yeah, ndio tunashauri sana.
Ushawahi kuwashauri?
Yeah.
Kama wakina nani hasa vile?
Kisha kumshauri Harmorapa, Elisha. Yeah, hao watu ambao nishashauri sana.
Ili waachane na mambo.
Na mambo kama hayo. Yeah.
Okay. Swali langu la mwisho la challenge. Unatumiaga simu?
Yeah.
Ushautumiaga kwenye simu yako si kuna unasema ambapo pameandikwa SMS au message?
Yes.
Okay, niambie basi kirefu cha SMS.
Da. Sijui bro. SMS sijui.
SMS pale kirefu chake.
Sijui.
Haujui?
Yeah.
Kwa nini haujui mwana?
Sijui tu, sijafuatilia.
Chochote cha kumwambia mtazamaji wa Mastaz TV.
Niseme nyama kwa wanaotutazama kwenye TV. Yeah.
Asante sana.
Poa bro.
Nikutakie siku njema mwanangu.
Poa na pia.
Bwana, hapa ndo hivyo tena, vijana wanaelezea kile ambacho wanachokisoma kwenye hizi karatasi zetu kuhusiana na kushauriana na ushauri pia. Kwa hiyo ni kusikitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment na yule wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Nikisema asante.